Umezungumzia swala la tafiti. Serikali mna mpango upi wa kuweza kufanya tafiti ili kuweza kusaidia nchi sasa kuweza kupata rasilimali watu?
Sisi tumeanza tafiti zetu mbili, tutafanya manpower survey na skills survey. Tuone hali ya nguvu kazi tulionayo na hali ya rasilimali watu ilivyo katika taifa. Sisi ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tunafanya hiyo, lakini kupitia Wizara ya Elimu na wao wanaendelea na uboreshaji wa sera. Kwa hiyo kila sekta ikifanya, mwisho wa siku tutakuwa na majibu ya nini kifanyike ili kukuza ujuzi na hali ya teknolojia nchini kwa makusudi ya kuhakikisha vijana wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla wanaweza kuajirika kwenye mawanda haya ya sayansi na teknolojia.
Una dhamana kubwa sana kwa vijana ambao ndio tegemezi la taifa hili, lakini vijana wamekuwa hawaajiriki, haswa hawa ambao wanasomea mafunzo ya ufundi. Unadhani ni nini hasa ambacho kinasababisha kushindwa kuajirika na bado sekta zipo zinaendelea kuzalishwa, viwanda vinazalishwa? Shida ni nini hasa?
Kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba wengi hasa hawa wenye ujuzi wangependa kujiajiri, lakini kitu ambacho kama waziri mwenye dhamana nilichokigundua, wengi wanakosa mitaji ya kuanza kujiajiri, startup fund. Na ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu sasa tumeanza kuona ni namna gani tutafute namna ya kuondoa hiyo changamoto, kwa sababu mtu anaweza kuwa na uwezo wa kufanya vizuri tu kwenye ujuzi alionao na akatengeneza kampuni akajiajiri na akaajiri wenzake, lakini kama hana mtaji inaweza kuwa pia ni challenge kwake. Kwa hiyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na mifuko ya hifadhi ya jamii na baadhi ya benki na SIDO pia tumeanzisha mfuko ambao unaitwa Sanvin. Huo tunataka kuutumia. Wale ambao tayari wana ujuzi na wanaweza wa kufanya vitu vidogo vidogo wanaweza wakautumia kuanzisha viwanda vidogo vidogo wakajiajiri na kuajiri wenzao. Lakini tumeendelea kuhamasisha mifuko kama ya halmashauri za wilaya ile 442 mikopo kwa vijana wanaweza wakaitumia pia kuanzishia makampuni yao. Lakini pia tunataka kuendelea kutumia makongamano kama haya ya wadau kujua ni kwa nini labda vijana wetu ambao tayari wana ujuzi lakini kule kwenye soko la ajira ujuzi wao haufiti mahitaji ambayo yaliyoko kwenye soko la ajira. Kwa hiyo makongamano kama haya yanaweza katusaidia pia kujua matatizo ni yapi. Lakini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu sisi tumeamua kuwa na program nyingine maalum ya utambuzi wa ujuzi usio rasmi tuurasimishe. Ukifika huko mitaani unakuta mafundi bati, mafundi bomba, mafundi seremala. Ni mafundi ambao wamejifunza katika mfumo ambao sio rasmi, hawana vyeti, lakini inawezekana kuna teknolojia tu kidogo wanaikosa, wakiipata wanaweza kuwa mafundi wazuri, na ukiwapa cheti wanaweza wakaajiriwa na wakaajiri wenzao. Kwa hiyo tumeanzisha hiyo program pia ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ya kutambua ujuzi usiorasimishwa, kuutengenezea ubobezi na kuurasimisha ili kuendeleza hiyo hali ya kuwafanya mafundi wetu wenye ujuzi kuweza kujiajiri.
Lakini mheshimiwa, tunaona vijana wengi wanatoka hapa nchini na kwenda kusoma nje ya nchi kwa lengo la kuweza kuleta ujuzi hapa nchini, lakini pia kukuza maendeleo ya nchi. Lakini vijana hawa baadhi yao wanakuwa wanakosa ajira wanapofika hapa nchini, ili hali nchi pia imekuwa ikiajiri watu mbalimbali kutoka mataifa mengine na kuendelea kufanya kazi nchini. Serikali ina mpango gani sasa wa kuwasaidia hawa ambao wanatoka ndani kwenda kusoma nje ili kuweza kuendeleza nchi, lakini pia kuwaona kwamba wanathamani na wamethamini taifa lao kwa kuja kuendeleza nchi yao?
Kama taifa sisi sio kisiwa kwanza, tunahitaji kualika ujuzi kutoka nje ya nchi uje ndani, lakini vile vile hata hawa ambao walioko ndani waende pia nje wakaajiriwe, na wale waliotoka ndani wakasoma nje warudishe ujuzi huku ndani. Kwa hiyo haya yote ni lazima kuyabalance tu. Huwezi ukakataa kuingiza ujuzi kutoka nje kwa sababu unao waliosoma ndani wafanye peke yao. Hapana, maarifa yanatofautiana. Hata ujuzi unavyopatikana kutoka taifa moja na taifa jingine huko nje pia unatofautiana. Teknolojia inakuwa haraka sana kila siku. Unaweza ukawa na vijana waliosoma jana nje ukafikiri kwamba hao hao waendelee kubaki ndani, lakini huko nje maarifa ya sayansi na teknolojia yamekuwa zaidi ya yale ambayo wewe unayo ndani ya nchi. Kwa hiyo utaendelea kuhitaji tu ujuzi kutoka nje uingie ndani. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa ni kutengeneza balance. Ulionao waweze kuajirika, lakini ni lazima upate na ujuzi mwingine zaidi kutoka nje, ukutane na ule wa vijana wako walioko ndani Kwa pamoja una uwezo wa kuendeleza. Wakati huo ukiwaendeleza ulionao, utatumia ujuzi wa nje kuleta maarifa mapya nchini, lakini kubalance sekta nzima ya ajira ili kila kitu kiweze kwenda sawa sawa.
Unawaahidi nini vijana sasa ambao wana ujuzi na wapo hapa nchini lakini wametoka wahitimu?
Wafuate tu taratibu ambazo serikali imekuwa ikiziweka. Nadhani wote tunajua kama ni ajira ndani ya serikali, iko mifumo inayosimamia ajira ndani ya serikali, na kama wataonekana kwenye vigezo vile ambavyo vinawekwa na serikali, wanafiti na wanaweza kusaidia taifa, taifa haliwezi kuacha kuwatumia. Lakini kwenye makampuni ni hivyo hivyo tu. Kila mwajiri kwenye sekta yake ya ajira ana vigezo na mahitaji yake halisia. Kwa hiyo watatumika tu, watatumika. Lakini niendelee pia kuwahamasisha kama pia wana uwezo wa kujikusanya pamoja. Tunao mfano wa vijana tumewasomesha Israel kwenye agrobusiness, wamerudi nchini na sasa hivi tumeshawaanzishia kampuni na wao wameamua kujiajiri wenyewe na waajiri wenzao. Huo ni mfano mwingine. Tunao vijana graduates wetu kutoka hapo SUA, Sugeko, wao wamesoma kwenye masuala ya kilimo, wamekwenda nje, wamebobea kwenye masuala ya kilimo, wamerudi ndani ya nchi, wameanzisha kampuni yao ya Sugeko, wanaajiri Watanzania wenzao, wanaajiri na wengine hata kutoka nje wanawaajiri. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana, tukutane pamoja, tushauriane, halafu tupeane miongozo. Kila mmoja tatizo lake litatatuliwa kwa kuzingatia hali alionayo na haiwezi kuwa jumuishi.
Bila shaka umeweza kumsikia Waziri Jenista Mhagama, waziri mwenye dhamana wa ajira kwa upande wa serikali, na umemsikia akitoa majumuisho hapa nini vijana wanapaswa kufanya, lakini amesisitiza swala la vijana kuweza kuchukua ujuzi, lakini pia kuangalia namna gani wanaweza wakajiajiri wao wenyewe, lakini pia kutoa fursa za ajira kwa watu wengine. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai kutoka hapa katika kongamano hili ambalo linaendelea, kongamano ambalo limeshirikisha wadau mbalimbali wa vyuo vya elimu ya ufundi hapa nchini.